Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Karibu ni kuelekeze juu ya uchawi aina tano muhimu sana ambao watu wengi wamefanyiwa, kisha uangalie wewe, je, upo katika kundi gani? Umefanyiwa je moja katika uchawi wa aina hiyo, na unahitajika nini kiweze kufanyika? Aina ya kwanza kabisa ya uchawi ambayo anaweza akafanyiwa mtu la sababu za uchawi ni chuki. Inaweza kuwa ni chuki au wivu au chochote, limradi mtu tu ambaye hapendi maendeleo yako akaamua kukufanyia ubaya. Sasa kuna uchawi unaitwa sihira tasababa fi maradhil abdani. Sihira tasababa fi maradhil abdani, huu ni uchawi wa kusababisha maradhi ya mwili. Katika uchawi huu mfanyaji wa uchawi anakufanyia uchawi alafu kisha wewe uumwe, anaharibu ile immune system yako, kinga yako ya mwili. Matokeo yake unakuwa unaumwa mara kwa mara, mara kwa mara, naumwa za mara kwa mara. Hapa anaweza kutia maradhi ya pressure, ukawa na maradhi ya pressure ambayo hata hospitali hayaonekani au yanaonekana lakini pressure haiponi. Hapa ndipo katika tasababa fi maradhi al-abdani mtu anaweza kupata hata ukimwi wa kusingiziwa ule wa kichawi anaweza kupata mtu. Hapa katika hii sira tasababa fi maradhi al-abdani anaweza pia mtu kuweza kupata maradhi aina yote yale, yawe ni maradhi yanayoonekana hospitali au maradhi yasiyoonekana hospitali. Kwa hivyo uchawi aina ya kwanza kabisa au ni huu uchawi unaitwa sira tasababa fi maradhi al-abdani, uchawi wa kusababisha maradhi ya mwili. Dalili zake ni tatu. Dalili ya kwanza ni endapo kama maradhi unayoumwa unapimwa hospitali haionekani. Dalili ya pili ni endapo kama maradhi unayoumwa yanaonekana hospitali lakini unatumia dawa ambazo zina uhakika watu hutumia na hupona, lakini wewe hauponi. Dalili ya tatu ni yale yale maradhi unatumia dawa unapona, yanarudi tena, unatumia dawa unapona, yanarudi tena. Ujue hayo ni uchawi unasababishwa kwa ajili ya kusababisha maradhi al-abdani, maradhi ya kiwiliwili. Na huu unaweza kutoka nikawa ni uchawi peke yake, au kawa kuna shaitani muwakkala, shaitani aliyowakilishwa, shaitani muwakkila ambaye amewakilishwa katika uchawi, amewekewa katika mwili wako. Sasa anasababisha yale maradhi katika mwili wako kulingana na aina ya uchawi ambayo ametengenezewa. Lakini kuna uchawi unaitwa sira tasababa fi taballudi al-uquli wan-nisyan. Sira tasababa fi taballudi al-uquli wan-nisyan, uchawi unaosababisha kubadilika akili na kusahau. Huu pia ni uchawi aina nyingine ambayo mchawi anakufanyia ule uchawi kwa ajili ya kubadilisha akili yako. Yani muhusika aliathirika na uchawi huu anakuwa akili yake inabadilika badilika mara kwa mara. Kubadilika kwa akili kunakuja hapa. Wakati fulani unaweza kuwa unataka kufanya jambo fulani, una maamuzi ya kufanya jambo fulani, lakini unashindwa kulifanya, baadaye akili yako inabadilika. Unataka kufanya maendeleo fulani, akili yako inabadilika, unashindwa kuyafanya. Muoaji amekusudia kuoa, unafika muda wa kuoa, anajipanga, mara anabadilisha mtazamo. Yaani jambo lolote lenye manufaa katika maisha yako haliwezi kufikia mwisho. Wanisiani na kusahau. Kusahau huku kunaweza kufanya ukasahau mambo ya msingi katika maisha yako, na au ikawa ni mtu ambaye anasahau shuleni kama ni mwanafunzi au nini, lakini una ugonjwa wa kusahau. Hii ni aina nyingine ya uchawi. Uchawi huu huwa unakaa katika ufahamu, unatengenezwa kama fusho bukhulin kariha, linachomwa fi dhulfati mudhlima, fi ghurfati mudhlima, katika chumba chenye kiza. Kisha ule uchawi wa mtu akinuiza, basi unakufika wewe moja kwa moja huko ambako uliko. Sasa huu tunaita ni sihiran tasababa fi taballudil uquli wan nisyani, uchawi ambao unasababisha kubadilika kwa akili na kusahau. Ukimwona mtu mambo yake hayana msimamo na kubadilika badilika, basi ujue ni aina ya uchawi. Unafanya biashara, unaweka makubaliano na mtu, ukiwa umefanyia uchawi huu unaweza kubadilisha wewe au kumbadilisha mtu aliyo mbele yako. Maana yake ni kwamba unafanya biashara na mtu, mara shanga mtu kabadilika ghafla. Ulikuwa unamdai mtu akwambia nitakulipa, lakini mara ghafla anabadilika. Huu ni aina ya uchawi ambayo inaweza kuwa imetengenezwa. Lakini sira tasababu fi taballudi al-uqul wan nisyan pia inahusiana na sihir al-junun, uchawi wenda wazimu, mtu akawa kichaa, akawa chizi au akawa kama kichaa, yani mambo yake anayofanya haeleweki. Sawa eh? Alafu kuna uchawi mwingine wa sihir al-mufzi'ati wal-muz'ijati fil manami wal layali wal ahlami. Huu ni uchawi sasa ambao mtu anawekewa umsumbue katika ndoto. Unakuwa ukilala wewe ndoto zako ni za mashaka, za mvurugano, za tabu, mara umeota nyoka, mara umeota nge, mara umeota wanyama na kukimbiza, mara umeota, ili mradi zile Mufziati fil ahlami, vile unapata fadhaa katika ndoto, ndoto zinakuja za ovyo, ndoto nyingi, ndoto mbaya zinakuwa zinakusumbua katika maisha yako. Basi tambua ya kwamba hii ni aina nyingine ya uchawi ambayo mtu anaweza kufanyiwa. Ni aina tatu katika hizi aina tano ambazo nimekwambia kuwa nitajaribu kuzizungumzia. Huu ni uchawi katika ndoto. Ndoto zinakuwa zinakukabili, unapata ndoto za mashaka, matukio mengine hayajatokea, mara yanatokea kweli, mara unaotoka kwenye maji, mara unajirusha, mara unakimbizwa, mara wanyama wakali, mara hiki, yaani unakuwa unapata fadhaa katika ndoto. Lakini kuna uchawi unaitwa sihira yuhabbabu fi zina wal fawahish. Uchawi huu ni uchawi wa kumfanya mtu akapenda zina na mambo ya uchafu. Mtu anakuwa anapenda sana uzinifu, mtu anakuwa anapenda sana mambo ya uchafu, anakuwa anafanya sana madhambi. Hii wakati fulani vijana wetu, watoto wetu, au wale watu wanafanya yale mambo, unajiona umeingia katika maasi na vitu gani. Wakati mwingine mtu anashindwa kuacha kwa sababu amefanyiwa ubaya ili adumbukie katika yale. Hata bangi, uvutaji wa bangi, uhuni, wizi, ujambazi, basi ni mtu anaweza kufanyiwa uchawi ili mradi aingie katika sehemu mbaya, aweze kuharibikiwa kabisa katika maisha yake. Hiyo ni aina ya nne ya uchawi ambayo nimeamua kuizungumzia kwa ufupi sana. Lakini pia sira yajri majra dami ni uchawi ambao unapita mipito ya damu. Dalili zake za uchawi huu ni pale ambapo mtu anapokuwa amekaa alafu akahisi kuna vitu vinatembea katika mwili wake, basi ujue ni uchawi ambao ni yajri majra dami, unapita katika mishipa ya damu. Mtu anakuwa anahisi wakati fulani hasira, anakuwa unakaenda katika moyo, kwa sababu damu hii inakwenda lazima ifike katika moyo. Mtu anakuwa na mashaka muda wote, na huzuni muda wote, na wasiwasi, au anahisi kuna vitu vinatembea katika mwili wake, hana amani. Basi hiyo ni aina nyingine ya uchawi. Hizi ni aina tano za uchawi ambazo nimekuletea insha Allah taala. Wewe una ipi? Hebu niambie katika comment, wewe nini ambacho unahisi kinakukabili, nini ambacho unahisi kinakusumbua. Na ukitaka kunitafuta mimi kwa WhatsApp au kawaida 0657990471. Hebu niambie kwenye comment hapo, wewe unahisi ni aina ipi ya uchawi ambayo inakusumbua katika hizi tano ambazo nimezitaja, ili nikushauri nini uweze kukifanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.